Yes, karibu pia tuzungumze na meneja wa Coastal Union ambaye ametukaribisha hapa sisi wanahabari vizuri kabisa. Mimi natamani kufahamu mengi kutoka kwake, lakini pia kutoka Coastal Union. Meneja, habari?
Bana poa, mambo fresh.
Kwema. Kwanza tukushukuru, tumefika vizuri, tumefika salama hapa. Kila kitu kilikuwa bulbul.
Sawa.
Mnapojiandaa kucheza na Simba, mnaweka kitu gani sana akilini?
Bana, kikubwa sisi tukiwa tunajiandaa kucheza na Simba, kikubwa umakini sana. Tunawafundisha sana wachezaji wetu umakini, wasifanye makosa ya kujirudia rudia, kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina wachezaji ambao wengi ni experience. Kwa hiyo ukifanya makosa ya kujirudia rudia, basi uwezekano mkubwa wa kufungwa upo.
Wiki hii ukiingia katika mitandao ya kijamii, ukisoma magazeti, utakutana na habari nyingi sana za Simba kuliko Coastal Union, kwa sababu Simba wamekuwa katika michuano ya kimataifa, wameshinda mechi zao, wamefuzu katika hatua robo finali. Hii inamaanisha nini kwenu nyinyi? Ukubwa huu wa habari za Simba unawapa tahadhari gani?
Kikubwa kwanza kabisa nataka niwapongeze Simba kwa sababu walichokifanya ni kikubwa. Leo hii Tanzania tunakwenda na wakilishi wanne. Kwa hiyo niwapongeze sana Simba. Nikirudi kwenye ligi ya nyumbani, mimi nasema Simba tuko nao sawa tu, kwa sababu wote tunacheza ligi moja. Kikubwa walichotuzidi wao, Simba wanacheza ligi ya kimataifa, lakini kwenye ligi ya nyumbani pia nao tuko nao sawa. Sisi tumechukua tahadhari zote za kucheza na timu kama ya Simba yenye wachezaji wengi wazuri, inayocheza mechi za kimataifa, lakini mimi nasema Simba waje wamejipanga, kwa sababu Coastal Union sio timu ndogo.
Sawa, tuzungumze pia hali ambayo inaendelea katika kikosi chako, wachezaji ambao labda wana majeraha, ambao labda watakosekana katika mchezo huu.
Sisi kama Coastal Union na benchi la ufundi tutakosa wachezaji watatu. Tutamkosa Abdul Hamis Selemani, Abdul Sopu, tutamkosa Mtenje Juma Albano pamoja na Muhsin Makame Malima. Wote hao ni majeraha. Na Mtenje yeye amefungwa POP gumu, aliumia mguu mechi ya Azamu. Abdul Selemani aliumia mazoezini siku moja kabla tujacheza na Ruvu, na Muhsin Malima yeye ana malaria.
Ukimzungumzia Abdul Suleiman Sopu, huenda wengi sana wakawa wanamfahamu kutokana na kiwango chake bora mpaka akahusishwaga kuondoka katika klabu ya Coastal Union kutokana na dirisha dogo la usajili. Kukosekana kwake kuna athari gani?
Kusema ukweli, kukosekana kwa Abdul kidogo timu itakuwa imepata mpasuko kidogo, lakini kwa uwezo aliokuwa nao Mwalimu Juma Mgunda na jinsi ninavyomjua mimi, tayari kuna backup yake. Nafikiri tayari mwalimu ameshakifanyia kazi mazoezini, tayari nafikiri kuna mtu sahihi utamwona, na pengo la Abdul kesho halitaonekana.
Nikushukuru. Zungumza na mashabiki wa Coastal Union, wagosi wa kwaya hawa.
Kikubwa ninachowaambia mashabiki ya Coastal Union, kama kawaida yetu, msemo wetu ni ule ule, haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo ninawashauri na nawahitaji sana mashabiki kesho waje kwa wingi, waje waisupport timu yao. Kigoma kama kawaida, walioko Tanga, walioko Pangani, walioko Muheza, walioko Korogwe, walioko Handeni, Lushoto, wote kesho wajiongee katika uwanja wa Mkwakwani, waje waisupport timu yao ya mkoa ya Coastal Union.
Nikushukuru meneja.
Asante sana.
Haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Kauli mbiu hiyo ya Coastal Union kuelekea mchezo wa Simba, lakini ndio kauli mbiu yao wakati wote. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo, Mpenja TV, nadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear, wauzaji bora wa vifaa vya michezo, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, Vunja Bei, wauzaji wa jezi na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons. Pia tunadhaminiwa na Jeff Tax and Equipment Limited, ambao hawa ni wauzaji bora bora kabisa wa malori aina ya Ford, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.